Karibu sana injinia.
Yanga oye! Yanga oye! Daima mbele! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa klabu yetu Mshindo Msolla, meza kuu, wajumbe wa kamati ya utendaji, itifaki imezingatiwa. Ndugu wanachama wa klabu ya Young Africans, nimesimama hapa mnanifahamu, lakini kikubwa kilicholeta ni kutoa neno la wadhamini kupitia kampuni ya GSM. Sisi kama GSM, niko hapa kwa niaba ya Mr. Ghalib ambaye ana udhuru wa kifamilia, yuko nje ya nchi kwa maradhi ya mmoja katika familia, na amenipa salamu hizi niwafikishie wanayanga. Sisi kama wadhamini tunayo furaha kubwa sana kwa sehemu ya familia ya Young Africans. Tunafarijika sana mapokezi makubwa ambayo tunayapata wakati tunaihudumia klabu yetu kwenye mikataba ambayo tunayo, moja ikiwa ni bidhaa ya jezi ambayo leo nafurahia kuona watu wengi wamevaa jezi, lakini sio tu jezi, kuleta mapinduzi ya bidhaa adimu ambayo ilikuwa inaipotezea klabu mapato. Lakini la pili, kwa umuhimu wa kipekee kabisa, wakati tunataka kuijenga klabu yetu na kufikia malengo makubwa, tulikuwa tuna mifumo ya muda mfupi na muda mrefu kupitia mwongozo wa mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla. Klabu yetu imepitia katika hali ambayo watu wote tunaifahamu, na sisi kama GSM hatukukaa nyuma kuishia kufanya biashara na Yanga. Tulikuja kuhakikisha tunainua thamani ya klabu yetu mpaka hapa ilipo. We're very proud na kitu ambacho tumekifanya. Niseme neno la faraja kwa wanayanga wote ambao wamekusanyika leo. Mfumo huu wa mabadiliko ambao unakwenda leo, kwa idhini yenu wanachama, utakwenda kuifanya klabu yetu kuwa imara zaidi na kutokumhitaji mtu yoyote zaidi ya mwanachama. Haki ya mwanachama imezingatiwa na kuhakikisha kwamba stability ya timu yetu haitamtegemea mtu mmoja, bali itategemea wanachama na wadhamini wachache watakaokuja kununua hisa kwenye kampuni yetu. Lakini zaidi ya hapo, wakati tunakwenda kwenye mfumo huo wa mabadiliko mapya, nataka niwape neno la faraja wana Yanga. Najua mabadiliko haya yatachukua muda, it's a process, lakini nataka niwaambie kauli ya Mr. Ghalib Said Mohamed, anasema atafanya kila liwezekanalo kuhakikisha anaweka pesa yake kuinua level yetu ya timu kuwa moja kati ya timu bora Afrika. Furaha yetu tunayofanya msimu huu ni sehemu tu ya mambo ambayo Mr. Ghalib anayawaza kwenye timu hii. Na msimu unaofuata tumeshaanza kufanya jitihada kubwa sana kuifanya Young Africans iwe bora kuliko yoyote, sio Tanzania bali Afrika. Kwa nafasi yake ameweka pesa kwa ajili ya kufanya usajili bora, ameweka pesa kwa ajili ya kuinua value ya timu yetu kwenye eneo la kambi, ameweka pesa kubwa kwa ajili ya kuhakikisha klabu hii ya Yanga itakuwa ni sehemu ya kuigwa barani Afrika. Salamu hizi ameniomba niwafikishie, na bado naendelea kusema GSM itakuwa ni sehemu ya Young Africans kwa muda wote bila kujali mahusiano ambayo yametengenezwa, whether tunaingia kwenye mfumo wa kununua hisa au hatutanunua hisa, lakini GSM atabaki kuwa sehemu kubwa ya Young Africans na tutaendelea kuijenga timu yetu. Asante sana.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya Form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos, au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.